Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana hapa kupeana zile updates zote ambazo zime happen ama zime pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, tunakumbuka jana wote kwamba jana ilikuwa mechi ya Ngao ya Jamii ambayo iliwakutanisha watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans, na mwisho wa siku mbabe akaibuka ni Yanga, ndo akabeba kombe lile la Ngao ya Jamii, akatetea ubingwa wake ambao aliuchukua mwaka jana. Kwa hiyo si, Young Africans bado anaendeleza ubabe mbele ya watani zake Simba Sports Club. Sasa habari kubwa ambayo imehappen baada ya Yanga kubeba ubingwa ni kwamba Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu wa zamani wa Young Africans, lakini pia mchezaji wa zamani wa Pyramids ya pale nchini Misri, tayari ametua hapa Tanzania kwa ajili ya kujiunga na Simba Sports Club. Tunakumbuka wote kwamba Mayele alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam tangu tetesi za usajili zilivyokuwa zinaanza, dirisha lilivyofunguliwa tu la usajili, basi Fiston Kalala Mayele akawa anahusishwa kujiunga na memba hiyo ya Kariakoo. Kwa hiyo jana baada ya kuwa wamefungwa ni kama hasira imepanda, na ikumbukwe kwamba striker ambaye walikuwa wanamtegemea Ibrahim Doumbia tayari ashaonekana kama hawezi kuziba ile nafasi ambayo aliletwa kucheza. Hawezi kucheza kama striker, lakini pia hawezi kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo baada ya kuwa amefungwa jana, inavyosemekana kwa sababu sisi ni wambea, sisi kazi yetu ni kukupa umbea ambao sisi tunapewa. Kwa hiyo habari ambayo imetufikia ni kwamba usiku kwa usiku Fiston Kalala Mayele alisafiri kutoka kule Kongo, kwa sababu Fiston Kalala Mayele yupo Kongo kwao. Kwa hiyo baada ya ile mechi kuisha, alisafirishwa kutoka Kongo kuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa ama unavyonisikiliza ni kwamba Fiston Kalala Mayele tayari yupo Msimbazi na anasubiri taratibu nyingine za kutambulishwa kama walivyotambulishwa wachezaji wengine. Hii ni big story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii na imezua mjadala mkubwa sana, lakini pia ni furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao pengine walitamani kumuona Mayele akiitumikia klabu ya Simba. Yes, lakini uhamisho wa Mayele kutoka Pyramids umekosti gharama kubwa sana, yani katika pesa, katika wachezaji ambao wamenunuliwa kwa pesa nyingi sana, basi ni Fiston Kalala Mayele kutoka pale Pyramids. As we know kwamba Waarabu wenzetu hawanaga shida za kuuza wachezaji. Kwa hiyo ikitokea unamtaka mchezaji, basi inatakiwa utoe pesa ya kutosha. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba pesa imetoka ya kutosha sana kumchukua au kumng'oa Fiston Kalala Mayele pale Pyramids katika timu yake ambayo amekaa pale kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo anarejea nyumbani, tunaweza kusema nyumbani kwa sababu hapa Tanzania ni sehemu ambayo ameanzia maisha na ukubwa wake wote umeanzia hapa Tanzania mpaka akaonekana kwenda Pyramids, lakini pia kwenda hadi kombe la dunia ni ameanzia Young Africans. Kwa hiyo anarudi nyumbani, lakini this time around anakuja kucheza kama mpinzani wa waajiri wake wa zamani Young Africans. Ni furaha kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa football wote kwa sababu mpira unaenda kuwa na ushindani mkubwa sana hasa vilabu hivi viwili vya Simba pamoja na Young Africans ambavyo kwa siku za hivi karibuni ama miaka ya hivi karibuni imeonekana mzani kuelemea kwa upande mmoja, yani kama ni mzani upande mmoja imewekwa kilo 10, upande mwingine zimewekwa kilo 5. Imekuwa ikionekana hivyo, Simba wakionekana kuelemewa sana na mzigo. Kwa hiyo ujio wa Mayele Simba unaweza kuongeza kitu kwa sababu anaenda kujumuika na wachezaji ambao wapo pale. Kwa hiyo Wanaweza wakapata kitu ambacho kitakuwa bora, lakini pia Simba inaweza ikawa na ushindani mkubwa kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye ana quality ya hali ya juu sana. Uwezo wake wa kufunga ni mkubwa sana. Si mchezaji ambaye atapata nafasi tano akose zote, ni mchezaji ambaye akipata nafasi tano basi nne ni magoli. Sasa mchezaji wa hivyo ni mchezaji mkubwa sana, ukiwa naye kwenye timu yako uhakika wa kushinda upo asilimia 75. Kwa hiyo habari ambayo imetufikia hivi sasa ni hiyo hapo, na sisi tukaona sio kesi tukishare na wewe habari hii ili na wewe uweze kufahamu kile ambacho kina happen ama kinaendelea duniani. So kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.